Baadhi ya vitu ambazo zinazuia watu wenye nyota kubwa kuinuka. Hii ni mwendelezo wa part 1, na nikasema ni vyakula ndio baadhi ya vitu ambazo adui au shetani, washirikina, waganga au wachawi wanazitumia kugandamiza au kuzuia watu wenye nyota kubwa kuinuka. Kwa njia gani? Mfano wa kwanza, katika vichinjio vingi utaona Waislamu ndio huwa wanachinja, na kabla ya kuchinja mnyama yoyote huwa wanaitoa kafara kwa miungu yao au wanaifanyia ile inaitwa dedication. Na tukaona katika kitabu ya Ufunuo mlango wa 2 mstari wa 14 ya kwamba Balaki akifundishwa na Balaamu njia ya kutia ukwazo kwa wana wa Israeli kupitia chakula ambayo imetolewa sadaka kwa miungu mingine, wawape wana wa Israeli wakule, ndiposa ulinzi wa Mungu uondoke kwao. Kwa hivyo njia nyingine ambazo maadui hutumia kwa kunasa nyota za watu wakubwa na kwa kuwazuia kuinuka. Huu ni mfano mwingine. Kule Uchina tuliona kuna hoteli ambazo wanakula au wanauza watoto wadogo kuwa kitoweo, na ni baadhi ya vitu ambazo zinaaminika kwao ya kwamba kitoweo cha mtoto mdogo huwa nyama hiyo na supu inaongeza libido ya mwanaume. Na niseme jambo lingine, wakati mwili wa mtu umechinjwa au mwili wa mnyama, ni ngumu sana kuweza kuona au kuelewa utofauti. Kwa mfano, mtoto mdogo kwenye mkono wa kuume na nyama ambayo imewekwa kwenye mkono wa kushoto, hauwezi ukaelewa nyama ya mwanadamu na nyama ya mnyama. Kwa hivyo nikapeana solution, nikasema it is a high time ndio watu wenye nyota kubwa waweze kuinuka katika nyota zao ambazo Mungu aliwaumbia, watu waanze kujitenganisha na nyama aina yoyote. Na nikasema hauwezi ukatakasa nyama kama hii ya mtu kwa maombi. Mfano mwingine, nyama ikiwa kwenye bucha kwa njia kama hii au kwenye buchari, ni ngumu kuelewa ni nyama ya nani au ni nyama ya nini. Na nilisema kwenye video ya kwanza, viwanda vingi vimejiunga na mapepo kupitia wakala wao ili wakaweze kuteka au kutega nafsi na kuwinda nafsi za watu. Na ukisoma kitabu ya Ezekieli mlango wa 13 na ule wa 17 utaona kuna watu wana uwezo wa kuwinda nafsi za watu na kuuteka na kuufunga ili wale watu wasiweze kufanyika kuwa kitu au kuwa chombo ambacho Mungu ameumba wawe. Na wakati mtu unakula nyama ya mwanadamu, kitu cha kwanza huwa kinasababisha kitu tunaita geliba. Maneno mengine, unakuwa mbali na Mungu, unakuwa unclean. Naenda ikawa utaikula kwa kujua au pasipo kujua, kupitia baadhi ya nyama ambazo utavikula kwenye samosa, kwenye sausage na vingine kwenye samaki. Na hii ya samaki nitakuja kuiguza wakati mwingine nikiwa na muda, kwa sababu vitu vyote ambavyo vinatoka baharini ukivila vinakuanga na connection na marine spirit, yale mapepo ya baharini. Kwa hivyo wakati unakula vifaa au vitu kama hivyo katika ulimwengu wa roho, ni sawasawa na mtu ambaye amejiunganisha kupitia agano ya chakula kujiunga na marine spirit. Hiyo ni mafunuo ambayo nitakuja kuyaleta kwa wakati mwingine, kwa sababu yako very wide. Sitaki ya kule muda wetu, kwa sababu na muda mchache sana. Na madhara mengine kiroho, wakati watu wanakula vyakula kama hivi, Watu wanakuwa na uncontrollable sexual desires ambazo ziko very demonic, ya kwamba mtu hauwezi ukajizuia kwa uzinzi, usharati au masturbation. Kwa nini? Kwa sababu yale maroho yako kwa vile vyakula ni ya kulazimisha na kusukumia mtu aende afanye dhambi ya uzinzi na usharati ili ndoa zivunjike na ili kukuwe na watoto outside wedding lock, na kitu kingine ili kuwe na ugumu katika mioyo ya wanadamu kuweza kutii muumba wao au kumtii Mungu. Watu wanakuwa na spirit of rebellion, na kitu ingine watu wanakuwa na roho ya maovu. Ndio unaona watu wanaingiwa na unyama, kwa sababu katika vile vyakula walizonunua kwenye viwanda tofauti au kwenye kampuni tofauti ama kwenye mahoteli tofauti ama barabarani, unapata walikula baadhi ya vile nyama ama vyakula vilikuwa na supu ya mwanadamu au na nyama ya mwanadamu. Na vivyo nimesema kwa chakula kama hii, mtu akila pizza kwa mfano, ni ngumu sana uelewe ikiwa na nyama ni nyama ya nini, ya nani, au ni nyama ya kitu gani. Kwa hivyo ni maombi yangu Mungu afungue fahamu na kuelewa kwako, maana mambo ninayoyafundisha ndiyo baadhi ya silaha kubwa katika ufalme wa giza ambayo wanaitumia kuzuia watu wenye nyota kubwa kuinuka na kuwa watu maarufu na kufanya kazi ambayo Mungu aliiweka ndani yao. Mfano mwingine ni vyakula kama hivi ambazo ni kuku za GMO. Kwa maneno mengine ni chakula au ni vyakula ambavyo vimetengenezwa kutoka kwa maabara ama laboratory. Ukila vile vyakula, kitu ya kwanza zile chemicals zinaleta maadhara ama zinaathiri afya ya mtu, zinaathiri afya ya mtu kimwili. Kwa mfano nyingine ni hizi genetical modified foods. Utaona zingine hata ni nyanya na vitu ambavyo tunavikula kwa kawaida, lakini vimewekewa sumu kali ambazo ni hizo chemicals. Wakati watu wanakula katika afya zao zinasababisha madhara kama haya. Ukiangalia hapa utaona side effects ya preservatives katika chakula. Preservative ni ile hali ya vyakula kuwekewa chemicals ili ziweze kukaa kwa muda mrefu bila kuharibika. Utaona kunakuwa na shida za kansa, obesity, high blood pressure na zinginezo. Na ndio utaona watoto wa siku hizi wanakuwa na mili mikubwa, lakini wako very weak in terms of energy ya mwili, sababu zile kemikali zinaua mwili. Na usisahau kazi ya shetani kwa Yohana 10:10 ni kuua, kuiba na kuharibu. Kwa hivyo ni masaa imefika watu warudi kwa vyakula ambavyo ni natural, na nilipeana mfano huo kwenye video ya part 1 katika kitabu ya Genesis chapter 1 verse 29. Mungu alipeana vyakula natural ili ziwe chakula na ziwe tiba kwa mili yetu. Deuteronomy au Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 53 inaongea kuhusiana na watu wataanza kukula watoto wao au uzao wao, naenda ikawa watawakula kwa kujua au bila kujua. Kwa mfano, wale watoto huwa wanakuwa miscarriage na kina mama au binti zetu, na wale watoto wanakuwa aborted. Katika ulimwengu wa roho, hawa ndio watoto wengi wao hutumiwa kuwa vyakula vya watu.